Hapo juu nataka ichaji. Tap tap kwa sababu dakika chiel. Ready?
Yes.
Ini moriti.
I'm ready.
Ready Diff. Yeah. Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Niko hapa na Mwesh mwenye amejulikana kama spika wetu wa bunge la Jacaranda, mjukuu wa bunduki. Huyu ndio spika ambaye amejulikana pale Jacaranda, bunge la wananchi. Hakuna spika ingine kama si huyu Mwesh mwenye mnamuona hapa kando yangu, mwenye anatambuliwa kama mjukuu wa bunduki. Tumeona pale kuna watu wameanza na tabia ingine yenye si sahihi. Watu wameanza kutembea na certificate fake. Mimi nawaambia wale waheshimiwa wenye wanatembelewa kwa hizo maofisi, usipoona hii sura, hata awe nani, usipoona hii sura hapo kwa ofisi, usitoe kitu yeyote. Usijaribu kutoa kitu ni kama unasema unasaidia watu wa Jacaranda. Huyu ndio tegemeo letu. Na huyu kijana mdogo mwenye mnamuona hapa, huyu ndio tena youth leader wa Jubilee ambayo amejulikana na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, former president. Mimi natambua huyu kijana mdogo. Niwaona anasema hivi, huyu alikuwa elected. Ni speaker mwenye amekuwa elected. Wachana na wale wenye wanajitolea wanasema mimi ni speaker. Huyu ndio kiongozi wetu tunamjua hapo Jacaranda, mwenye ametambuliwa kama mjukuu wa bunduki. Na venye tumeanza na yeye hivi, tegemeo letu pia inakuwa 2027 huyu ndio MCA mwenye atatoka kwa bunge la speaker wa wananchi ya Jacaranda. Kijana mwenye mnamuona hapa atakuwa na direct ticket wa Jubilee mwenye atapewa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hii maneno yake hatutaki kuongelea juu atapewa direct ticket. Mimi nasema hivi pale Jacaranda. Mimi naona Jacaranda saizi penye imefikia kulingana na huyu speaker, Jacaranda imetoa watu wengi sana. Na hao watu wengi mwenye mnamuona wakina Kimbi Kimbi imetoka kwa hii mkono yenye mnamuona hapa. Mimi naomba wale viongozi wenye saizi naye tunawaona, viongozi wote, jua huyu kijana si huyu kijana mjukuu wa bunduki, wale mnamuona na mdomo huku na huku na huku, hao wakina Kimbi Kimbi hawangetoka hapo. Huyu ndio tegemeo letu hapo. Ametoa vijana wengi na kuna formula yenye yeye anatumia. Yeye ndiye amejua formula yenye anatumia. Na saa hizi bado kuna plan ya tena ya kutoa watu wengi. Sasa mimi namwambia huyu kiongozi, hao wenye mnamuona au viongozi wenye wanatuona, tunaomba support kupitia huyu kiongozi wetu ambaye ni speaker la bunge la wananchi Jacaranda, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Vijana wanaomba kazi kupitia huyu kijana wetu. Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi hatuna ubaya na wewe. Fanya kazi yako, lakini tunakuomba kazi kupitia spika yetu. Mheshimiwa Sakaja, tunakuomba kazi kama gavana ya Nairobi kupitia spika yetu. Vijana hawana kazi pale Jacaranda ukiona. Vijana wanahangaika huku na huku, vijana wanalala njaa. Inabidi huyu kijana mdogo ndio tena atoe unga yake kwa nyumba, aone venye vijana wanaweza kula pale Jacaranda. Huyu kijana mdogo ndiye atumie pesa yake kidogo yenye ako nayo afaa kula watoto wake, kupea vijana chai pale Jacaranda. Watu wa Jubilee, sisi sasa tunawaomba, wakati imefika tuungane pamoja, tusaidie vijana wetu bila kuangalia chama, bila kuangalia kiongozi yeyote. Watu wa UDA, mnafanya kazi, serikali ni yenu. Sisi sasa Kenya imebaki ni kuwaomba kazi kwa amani. Watu wa UDA sisi tunawaomba kazi kwa amani. Sisi wote ni wana Kenya, hakuna kabila. Kenya ni kubwa kushinda kabila. Ndio maana sisi tuko hapa na spika yetu. Na ukipata kazi yenye unaweza pata kazi yeyote, sisi tutakushukuru. Sasa mi naomba tu spika la bunge la wananchi ya Jacaranda aseme namba yake kwa ule ambayo mwenye ako na kazi yeyote. Kuna vijana pale wenye wamesoma, kuna vijana wako na course tofauti tofauti, na Mheshimiwa Babu Owino amejaribu ya kutosha. Wewe ambayo mwenye uko hapo, wewe si mheshimiwa. Wewe ambao mwenye uko hapo kuna usaidizi yeyote, uko na kazi yeyote ambayo imetokea. Tuko na vijana tofauti tofauti. Mimi naomba nipe speaker hii mic aseme namba yake ya simu, awaeleze, na kama kuna kazi yeyote ambayo itatokea, tafadhali mpigie speaker yetu simu na wale vijana wapate kazi. Asanteni, acha speaker aongee kidogo, apatiane namba yake.
Namba ni hii 0724925589.
Asanteni sana na Mungu awabariki.